Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Aje ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Mapromo, niko kwenye uzinduzi wa movie ambayo inaenda kwa jina la Mtoto wa Bosi, na hapa niko na mgeni rasmi ambaye wamemuinvite kuja kuhakikisha kwamba tukio linafana, na kama unavyomuona ni Full Tank. Mambo vipi bro?
Poa tu.
Mzima kabisa, unyama mwingi sawa sana.
Mzima kabisa. Unyama mwingi kabisa.
Mpaka sasa hivi kwenye uzinduzi huu nini ambacho umekipenda mpaka sasa hivi? Maandalizi na kila kitu
Nimependa maandalizi yao mazuri kwa kweli. Nimependa maandalizi mazuri, wasanii wazuri, kuna cast nzuri na kila mtu ana nafasi yake kwenye story.
kabisa.
Na hata ile movie yao nimeiona iko vizuri sana. Kiukweli ingawa wako huku lakini huku ndo panapotakiwa, huku ndo kwenye movie. Yaani movie hazipo mjini sasa hivi. Movie ziko sehemu kama hizi.
Vipaji halisia viko huko
Vipaji halisia vipo huku. Kwa hiyo yani naomba tu yani kama kuna watu wengine watatizama interview hii, japo at least wakutafute hata wewe mwandishi waulize ni wapi huko. Umeelewa? Yani hali halisi ya mazingira kwamba ni mazingira mazuri.
kabisa. Kwa mara ya kwanza unapata mwaliko, ulitegemea ukubwa kama huu ambao unaona sasa hivi?
Sijategemea kama kungekuwa na ukubwa namna hii. Lakini nimekuja kwanza wameniandalia vizuri, nimekula, nimeshiba, nimefanya nini, nimefanya nini. Umeona nimepata vibe kidogo na nimeona kuna vitu vizuri vipo. Na nilishaambia pia kwa upande mwingine mimi mwenyewe single. Mimi mwenyewe
Kwa watoto wa kike wajiandae pia.
yani wajiandae. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko wazi nimejitolea kwa kijijini. Maana huku kunakuwa kama village fulani. Unajua hii ni village fulani ambayo yani tunasema kwa South tunasema ni Soweto.
Soweto.
Yani huku ndo mazingira yenyewe yalipo. Na wasanii wa Bongo Flava hili ndo eneo la kufanya video, yani sehemu za kufanyia video ndo za huku. Yani nimependa mazingira ya tamthilia, mazingira ya sinema, mazingira ya video zetu tunazofanya za Bongo.
Mazingira mazuri
Unajua mimi nimebase sana kwenye mziki na nimebase sana kwenye masinema makubwa, lakini kwenye matamthilia sio sana, kwa sababu tamthilia huku kidogo nimetoka, nimedrop kulingana na mazingira kusogea mbele zaidi.
safi. Ukaribu wako na Karajeremiah watu wanasema ni kama haupo sasa hivi, ni kama umevunjika. Ni kati ya watu ambao alikuwa hawezi kufanya video bila wewe kuonekana. Ili mligombana nini kwanza?
Hatujagombana mimi na mwanangu.
Shida nini?
Hakuna, hatujagombana. Hakuna.
Au kapata pesa akakusahau maneno ya watu.
Hakuna. Yeye ana pesa, mimi pia nina pesa. Yani hakuna kitu kama hicho. Na nani siku zote utu ndo kila kitu, kwa sababu mimi na mwanangu kwanza tumejifunza kuishi na watu mara popote. Hatujiangalii sisi tukoje, ndio mazingira yetu yalivyo. Ndio maana unakuta mimi sijamnyanyapaa mtu, napenda kila mtu. Marafiki zangu wote wasiokuwa na kitu. Waliokuwa na kitu mimi sio marafiki zangu, tunabaki kusalimiana tu.
Lakini ambao hawana kitu una support.
Ndio marafiki zangu, kwa sababu wakisikia mimi naumwa malaria wanakuletea chungwa, lakini tajiri hawezi kukuletea chungwa. Anataka kuiona post, utasikia pole sana na like, basi imeisha.
Juzi kama ulipita kwenye mitandao ya kijamii uliona watu wanazungumza, akiwemo Lei alizungumza kwamba fanye Bongo Movie kawa vizuri, na baada ya kama kuacha ikadrop. Kwa sasa hivi anarudi. Unaamini kwamba Lei ana uwezo wa kuifanya Bongo Movie kawa kama hiyo ambayo yeye anaifikiria?
Sijui kwa uwezo, unajua kila kitu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mtu anapoongea ni kitu ambacho anajiamini nini anachokifanya. Lakini kurudi kama nyuma tulivyo ni sana msanii wa Bongo Flava ukamwambia kwamba labda Juma Nature ukamfanya yeye kama Diamond sasa.
Kitu ambacho hakiwezekani
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kulingana na nini ujue? Inategemea una cast ngapi? Cast yako wewe moja. Una cast ngapi?
za kuwafanya watu mpaka
Watu automatically. Umeelewa? Sisi tumezoea, hatujazoea makeup. Kama mimi binafsi sijazoea makeup. Mimi naweza nikaigiza babu, bosi, doni, naweza nikaigiza msela, naweza nikacheza comedy, naweza nikacheza serious comedy. Ndio maana nafanya hadi masinema nje ya nchi. Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani unapoangalia kitu, unapotoka, wapishe wenzio ili wewe usogee mbele. Tengeneza njia.
kabisa. Mwaka unaelekea mwishoni, mwaka unakata. Kwako wewe mwigizaji bora ama cast ambayo unasema hii imetisha kwa huu mwaka 2022, ukipewa tuzo kumpa unampa msanii gani kwa sasa hivi kwenye movie?
Kwenye movie sasa hivi. Kwenye movie bado sijaona. Sijaona kwa sababu naona uigizaji unafanana, cast zinafanana, stories zinafanana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuamsha. Labda naweza nikajipa tunzo mwenyewe kwa sababu mimi nimefanya kitu kikubwa kwenye Nyala.
Umeelewa?
Kabisa.
Mimi nimefanya kitu kikubwa kwenye Nyala, ndio maana mimi sigombani matunzo. Sijitangazi sijui mimi niko hivi a. Na tarehe 5 naondoka naenda Lagos. Kitu ninachokwenda kukifanya ni kikubwa sana kuliko watu wengine wote. Umeelewa?
Ambao wanajitapa kila siku.
Yani hizi ni kelele tu. Yani fanya kazi watu waone. Umeelewa? Kuna watu wanajifananisha na Mrisho Mpoto. Lakini Mpoto huwezi kumpata kwa sababu Mpoto automatically kashatoka kwenye backstage na yuko kwenye backstage, lakini anadili na nchi za watu kutangaza Tanzania. Kwa mimi naenda kuitangaza Tanzania pia kwamba kuna waigizaji wanaitakiwa waende Hollywood kwa sababu wana cast zaidi ya 100.
Wanafanya.
Yeah, kwa hiyo tarehe 5 niko Lagos. Mungu akijali.
Hongera sana.
Yeah.
Sasa na swali la mwisho kwangu ni hili. Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako lakini amekuwa akikuuliza hata kama yani linakutoka kwenye vibe lakini anapenda kukuuliza sana, ni swali gani?
Umekula? Hilo ndo nakuwaga sipendi. Kwa sababu mimi nilichokolea ndani ni kunipikia.
Niulize, kwa hiyo kuna mwanamke mwingine huko nje kunipikia?
Umekula? Hilo ndo swali silipendagi siku zote.
Asante sana.
Poa.
Haya, enjoy uzinduzi mwema.
Baridi.
Pamoja sana. Yes, anaitwa Full Tank na mimi naitwa Mr. Mapromo kutoka kwenye uzinduzi hapa hapa Kibaha mkoani Pwani. Akana sisi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho. Mimi nitakuwa nakusogezea kila kitu. Naitwa Mapromo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.